Kwamba mwanangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo
Ndio.
kwa miaka mitatu tangu alipokuwa anaanza kusoma form 5 mpaka alipomaliza form 6, na alipoanza chuo akaanza kuumwa, akaumwa sana, kalazwa Muhimbili kule karibu miezi mitatu.
Ndio.
Mimi nikaja hapa kuandika maombi. Siku ile ya ibada mtume ulikuja kutuwekea mikono hapa.
Ndio.
Nilipoondoka mwanangu kule hospitalini, madaktari walikuwa wameandika taarifa kwamba ana kansa.
Mtoto wako kansa ya nini?
Ndio. Kansa ya utumbo.
Ndio.
Basi baada ya kumfanyia operation
Ndio.
wakapima sample zile za uvimbe. Baada ya maombi ikaonekana yule mtoto hana kansa tena, na mpaka leo ni mzima, anaendelea na masomo, yuko na afya njema.
Pigia Yesu makofi. Walimpasua wakijua kuna kansa,
Walimpasua wakijua kuna kansa, wakakata kipande cha utumbo hivi alafu wakauunga kipande
na walisema kuna kansa.
walisema kuna kansa kabisa. Taarifa ya kwanza ya daktari alisema ina kansa. Mara ya pili tunapohudhuria kliniki anasema tumefanya vipimo kwa mara nyingine, tumekuta kweli ule uvimbe haukuwa na kansa yoyote.
Pigia Yesu makofi. Mtoto ni mzima.
Ni mzima kabisa, naendelea na masomo chuo kikuu mwaka wa pili.
Utukufu kwa Mungu.
Ushuhuda wangu wa tatu, nilikuwa wakati wa operation Komboa Familia nyumbani kwangu, siku moja nimekuta paka anazunguka kwenye uzio wa nyumba hivi.
Ndio. Usiku wakati wa operation ulikuwa umetoka nje na maji.
Wakati wa operation Komboa Familia. Mimi na tabia ya kukaaga pale nje kwenye tunyasi nyasi kidogo.
Wakati wa operation
Ndio. Basi nikachukua nikasema, wewe kama ni mwema leo utakutana na nguvu ya Mungu. Nikachukua udongo, nikachukua na mafuta, nikachanganya, nikachukua ngazi, nikaweka juu ya ukuta, nikapanda. Nikaanza kumwaga sehemu ile alikuwa anatembea anakopitaga, na alikuwa ananifanyia kuchafua chafua mazingira pale.
anakopitaga
Basi mimi nikamaliza ibada nikarudi kulala. Zikapita siku mbili, siku ya tatu nikamkuta amekufa karibu kwenye corridor, karibu na mlango wa kuingilia kwangu.
hawatakuweza tena. Sasa hayo ni mambo yanafanyika huko. Sema amen. Wengi wanafanyiwa hawaoni maana yako huko.
Many things are done.
Lazima kuwe na ufunuo na nguvu ya udhihirisho ya kufanya vilivyo huko vionekane huku.
They must have a revelation and the power of manifestation of making the things which are there to be revealed here.
Endelea.
Ushuhuda wangu wa mwisho,
Baada ya hapo nini kimetokea?
baada ya hapo kwa kweli nikawa nimefunguliwa. Nilikuwa nahangaika kupata mtaji angalau kulima shamba kidogo la mazao.
Ndio.
Nikapata mtaji kwa njia rahisi, nikalima shamba.
Aha.
Kule shambani, bahati mbaya siku moja wafugaji wakaingiza mifugo kwenye shamba langu. Walipoingiza mifugo kwenye shamba langu, cha ajabu ni kwamba wale ng'ombe kundi zima waliingia kwenye shamba, wakashinda humo, wanazurula tu, wanatembea.
Walioingia. Aha. Ng'ombe.
Lakini hawakula muhindi hata mmoja, hata jani moja la mahindi hawajala.
Kwani uliachilia upako hapo?
Yaani mimi nina desturi moja, shambani mahindi nimepanda kwa upako, hata nikipiga dawa ile ya kuua wadudu naweka na maji ya upako, kila kitu naweka na upako.
Na upako.
Mpaka siku ile nafika pale, kuna ndugu yangu ambaye nimekuja naye hapa, yeye ndo alikuwa anisaidia kupalilia. Nikafika nikakuta ameshikwa na butwa, anaitwa Karimu, amekaa pale.
Mwambie aje, Karimu njoo.
Karimu njoo.
Mwenzako na kina Tomaso hawezi kuelewa. Nitamkemea yule alaye kwa ajili yenu.
I'll rebuke the devourer for you. Wow.
Woo! Hallelujah. Endelea Karimu wakati anakuja. Nini kilitokea?
Nilipofika nikakuta Karimu ameduaa, anasema ng'ombe wameshinda humu shambani, badala ya kula mahindi walikuwa wanakula nyasi za pembeni mwa shamba. Kwa hiyo walikuwa wamegeuka vichwa, hawaangalii mahindi, wanaangalia nyasi huku wanakula. Akasema haya mambo nimeshangaa ni ya ajabu. Yaani nikamwambia huu ni upako, lakini bahati nzuri na yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa kwa muda
Ukamwambieje?
Miaka mitatu alikuwa karibu na kichaa.
Huyu alikuwa anaumwa. Huyu
Akaletwa hapa akaombewa na sasa.
uliletwa hapa. Uliletwa na nani?
Niletwa na kaka na dada.
Wako wapi?
Leo sijaja nao leo.
Walikushikilia
Walinishikilia, nilikuwa nafunga kamba hapo nyuma hapa.
wapi? Huko nyuma.
Nilikuja kipindi yeye alikuwa ananifunga hapa. Nilikuwa sijui yani kwa
Njoo, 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 njooni hapa. Unajua ni watu wa media hamtunzi picha. Sasa mtafute picha ya huyu pia. Hiyo ni kazi ya media, si ndio?
Apostle, huyo kijana namkumbuka. Mpaka alikuwa msumbufu, tunaomba maaskari vijana ili wawasaidie ndugu zake kumrudisha akae katika hali ya utulivu.
Alikuwa amefungwa.
Alikuwa amefungwa na ni kichaa, alikuwa na nguvu. Yaani tunamshukuru Mungu. Hata hivi tunavyomuona hapa tunamtukuza Mungu.
Wow.
Napokea majibu.
Uh-huh.
Napokea majibu. Napokea majibu. Napokea majibu. Napokea majibu. Napokea majibu.
Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu,
Napokea majibu.
Oh,
napokea majibu, napokea majibu.
Cheza cheza kidoe.
Nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe.
Ninacheza kwa Yesu, nacheza kwa Yesu, nacheza kidoe.
Kidoe,
Cheza, nacheza, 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 nacheza kidoe.
nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe.
nacheza.
Ninacheza kwa baba, nacheza kwa baba, nacheza kidoe.
Kidoe,
Nacheza, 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 nacheza kidoe.
nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe. Wapi vigelegele?
Amen. Hallelujah. Sasa leo Yesu amekuponya.
ndio.
Unawaambiaje wenzio wanaotazama?
Naambia ina maana wasikate tamaa. Nimepelekwa kwa waganga na waganga waganguzi, lakini sijapata nafuu yoyote, wamekashindwa.
Kwa waganga ulipelekwa? Wakashindwa.
Lakini mafuta yale nilivyokuwa najipaka na maji yale, ina maana nikawa kaka anakuja huko analeta, mpaka leo ananipaka, mpaka leo nafanya kazi zangu, mpaka watu wananishangaa, umepona wapi?
Anakupaka.
Nasema Mungu mwenyewe. Ndio maana leo nikaja nikasema ngoja nije nitoe shukrani. Nashukuru sana kwa Mwamposa
Unatakiwa uambie nimeponea wapi? Kwa mtumishi wa Mungu. Usiogope kushuhudia. Kwa sababu hujui anayekuuliza ana shida gani.
Because you don't know the one who is asking what problem they have.
Anataka Mungu amsaidie.
Maybe they want God to help them.
Hello. Sasa huyu aliyakuta ng'ombe kwenye shamba. Shamba lilikuwa na nani? La huyu.
la huyu haya.
Ulienda kulima kibarua
Mimi nilikuwa namsaidia kama shemeji yangu.
kama shemeji yako. Sasa ukakuta ng'ombe,
Ng'ombe wameingia wamezurura. Sasa baada ya kuzurura kule, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuingia pale.
umewakuta.
Sijawakuta asubuhi asubuhi wakazurura shamba zima.
Yaani ulikuta ameingia, ulikuta bado.
Nilikuwa utawashaingia kama jana hivi. Sasa yeye nikajiuliza mwenyewe kuna usalama kweli hapa?
Waliingia kama jana.
Kazunguka shamba nzima. Cha ajabu na cha kushangaza nini, wale ng'ombe wamekula tu majani ya chini kama sungura.
Kama sungura.
Hindi haijaguswa hata hindi moja. Nikaona da, hii ni haya ni maajabu kwa kweli ya kushangaza. Shemeji alikuja nini?
Ulipomkuta alikwambiaje huyu? Shemeji yule.
Akasema mafuta ya upako hayo.
Akakwambia ni mafuta upako.
Kazi ndio.
Wewe ulipomkuta ulimwambia, alikwambiaje?
Nilikuta ameduaa akasema sijui nitasimulia nini, haya maajabu mimi sijawahi kuyaona duniani.
Alikuta ng'ombe amezurura mle,
Yaani wametifua shamba zima, kila sehemu ametembea.
mwindi hata mmoja.
Hata mmoja hawajala.
Haleluya. Mahindi yenyewe ndio hayo. Ai. Na wewe pokea pale ulipo.
You to receive right where you are.
Adui hawatagusa vya kwako.
The enemies won't touch what belongs to you.
Hawatagusa nafasi yako.
They won't touch your position.
Hawatagusa kazi yako.
They won't touch your job.
Hawatagusa kiti chako.
They won't touch your throne.
Hawatagusa mali yako.
They won't touch your treasures.
Oh ya ya.